Chaneli yako hii uendelee kujifunza jinsi ya kutumia miti, na leo utajifunza mti huu unaouona hapa mbele yako. Mwanatiba, mti huu unaouona hapa mbele yako unaitwa kinyota. Kama jinsi unavyouona umesambaa sambaa kama nyota. Na mti huu ukija wakati wa usiku ndio utauona umesambaa sambaa hivi. Ukija wakati wa mchana utaukuta umejikusanya kusanya, lakini sio kama jinsi unavyokuwaga usiku. Haka kamti kana siri kubwa sana katika masuala ya kubahatisha. Kana uwezo wa kukusababisha utakachokibahatisha kiwe chenyewe. Ndio maana wakakapa jina kinyota, yani haka kamti hata mimi nilifundishwa kwa siri sana. Kwa hiyo jinsi unavyokaona hapa, una uwezo wa kukatumia na ukaenda kufanyia vitu vya bahati nasibu, yani kitu chochote cha kubahatisha, na ukaweza kukifanikiwa vizuri kabisa. Sasa je, utatumiaje? Kwanza kabisa kama jinsi unavyokaona hapa, jinsi kalivyo ndio haka haka, ila haka kenyewe hakajakomaa, kwa sababu mti huu ukishakomaa huwa unatoa vimibamiba fulani hivi, vinakuwepo vimibamiba vidogodogo. Lakini sasa wewe ukitaka kutengeneza dawa yako hiyo ya kubahatisha michezo, je, utafanyaje? Utakuja kwenye kamti haka. Ukishafika kwenye kamti haka, uje wakati wa usiku. Ukifika hapo na jembe lako au panga lako, utachimba mizizi ya mti huu. Kisha chimba mizizi ya mti huu, basi utaondoka nayo. Kisha ondoka nayo, usikwangue, usikatekate, usianike wala usisage. Hiyo mizizi unaiacha kama ilivyo, unahifadhi. Baada ya hapo, utakwenda katika mti unaitwa mnyaa. Ukishaenda katika mti wa mnyaa wako huo umeshaupata, basi na wenyewe hakikisha unakwenda wakati wa usiku. Ukifika hapo kwenye mti huo wa mnyaa, jitahidi na penyewe uchukue mizizi yake uikate kama ilivyo, unaondoka nayo. Na yenyewe usikatekate, usikwangue, usiisage wala usiianike. Ukishaondoka nayo hiyo mizizi miwili, umepata mzizi ya mti huu unaokuonesha hapa na umepata mizizi ya mnyaa, utaipima kwa upimo unaofanana, yaani viwe viwili virefurefu. Unaweza kutengeneza makundi mengi, lakini katika kila kundi uwepo kinyota mnyaa, kinyota mnyaa. Kwa hiyo ukishavipata hivyo vinani vyako viwili, unatafuta rangi 12, yani uzi, nyuzi yenye rangi 12. Unaweza ukanunua uzi mweupe, uzi mwekundu, uzi wa njano, uzi wa kijani, uzi mweusi, yani hizo nyuzi hizi za kushonea nguo. Ukishapata uzi huo, unavichukua sasa hivyo vimizizi vyako viwili. Ukishavichukua unaanza chini kabisa, unavingilisha uzi mweusi. Ukishavingilisha uzi mweusi chini pale, unafuatia na uzi wa kijani. Ukishavingilisha uzi wa kijani, unafuatia na uzi wa zambarau. Unaendelea, unachanganya rangi, unachanganya rangi, unachanganya rangi, mwishoni kabisa unaweka uzi mweupe. Na jinsi unavyofunga, unafungaje? Unafunga kwa duara. Unahakikisha hako kakitu umekakaza vizuri kabisa na umekafunga kwa uhakika. Baada ya kuvingilisha tayari hako kadude utakahifadhi. Je, utakahifadhi wapi? Utatafuta kikopo, chombo au chombo chochote kizuri ambacho unaweza ukakahifadhi. Utakuwa umekamilisha. Sasa na je, unatumiaje? Kwa mfano, ukitaka kutumia kwa ajili ya kuotea kitu ambacho kitatokea kesho, yani kihusiane na labda mchezo fulani, utakashika kwa mkono wako wa kushoto, alafu utaongea. Kwa mfano, utasema, wewe dawa, siku ya kesho Fulani na fulani watapigana. Sasa mimi nataka nijue ni nani atapigwa. Kwa uwezo wako ninakuomba unionyeshe kabla ya kesho haijafika. Basi ukishamaliza kuongea hivyo, unakachukua ka device hako unakaweka chini ya mto, halafu unalala. Haki ya nani na kuapia kwa uhakika, lazima usiku utaota kile ulichokiuliza. Yaani ni vile vile. Kesho yake ukiamka hivi unaenda kuangalia hicho kitu ulichokiuliza, utakuta ni vile vile kama jinsi ulivyouliza. Yaani jinsi utakavyoota usiku ndivyo kesho yake utakuta ni vile vile, wala hakuna tofauti. Kama uliota sijui kimetokea hichi na kesho yake kweli ukienda kuangalia unakikuta hichi. Kama uliuliza kuhusiana na labda mchezo wowote ukaota kwamba upande fulani pamekuwa hivi, na kweli kesho yake ukiamka ukaenda kuangalia utakuta ni vile vile pamekuwa hivyo. Lakini pia kama unataka kubahatisha kwa ile unacheza hapo hapo, utafanyaje? Utakachukua haka kakifaa, ukisha kachukua haka kakifaa, kama unamjua jina huyo unaoshindana naye, basi unamtaja jina lake kwenye haka kakifaa. Unasema, wewe dawa, ninataka huyu fulani asinifunge ili, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano mimi alonielekeza dawa hii ni mzee wangu, alikuwa anapenda sana kucheza bao. Kwa hiyo alikuwa anakashika, anasema hivi, wewe dawa, ninaenda kucheza bao na mzee fulani. Huyu mzee kila atakapocheza mimi nimfunge, kila atakavyocheza mimi nimfunge, hakikisha mimi namfunga. Basi akishamaliza kuongea hivyo, akakadawa anakaweka kwenye mfuko wa nyuma. Akishakaweka kwenye mfuko wa nyuma, anaenda mpaka kwenye hilo bao. Akifika kwenye hilo bao unakakalia, yani hakikisha umekakalia. Sio lazima ukaweke mfuko wa nyuma kwamba ndio sheria yake, yani kinachotakiwa ni ukakalie tu basi. Yani hapo utafunga, hakuna atakaye kufunga. Uwe unacheza mchezo wowote, uwe unacheza draft, uwe unacheza bao, uwe unacheza chess, uwe unacheza hata kama ni kuna mchezo wowote ambao mnashindana wawili, ukifanya hivyo nilivyokuelekeza, lazima wewe ufunge. Au kama wewe labda unachezaga hata draft na kuna mtu hapo hafungiki, basi ujue atakuwa anatumia dawa hii. Lakini pia ndugu zanguni, hii dawa una uwezo wa kuigeuza ikakusaidia kuangalia jambo fulani linalokuja. Je, utaigeuzaje? Katika kutengeneza kwake pale, utahakikisha unachukua nywele zako kidogo, sawa? Unaenda unaziunguza. Ukishaziunguza unavitoboa hivi vimizizi kwa juu. Ukishavitoboa hivyo nywele zako ulizoziunguza unaziweka pale juu. Ukishaziweka pale juu, unaziba kwa kuvingilisha na kamba ama uzi mweusi. Ukishakavingilisha na uzi mweusi kote, ndo utafunga rangi za aina tatu. Utafunga rangi nyeupe, uzi mweupe, utafunga rangi nyekundu, utafunga na rangi nyeusi. Kwa hiyo haka kakifaa kako utakuwa unafanyaje ili ujue labda kesho kuna nini kibaya kitatokea. Ni kibaya tu, sio kwamba unaangalia kila jambo litakalotokea kesho, hapana. Unaangalia kitu kibaya tu ambacho kinatokea kesho. Unakashika, unasema wewe dawa, una uwezo wa kutangulia kuangalia kitu kabla hakijafanyika. Na mimi nataka uniangalizie kitu gani kibaya kwangu kitatokea kesho. Basi ukishamaliza hako kadude na kenyewe unakuwa unakaweka chini ya mto. Ukikaweka chini ya mto mzee, ukilala, jinsi usipoota kitu chochote, ujue basi kesho yako ni salama.
Ukiota upo kwenye gari na hiyo hiyo gari umepanga kesho ukapande usafiri, ndugu yangu usipande, umekwisha. Ukienda kupanda litakukuta jambo zito na baya. Haya, ukiota unataka ufanye kitu fulani, ushirikiane na watu fulani, alafu kuna kitu fulani kikatokea, ndugu yangu hiyo kesho usiende. Ukienda kitakachotokea kibaya na wewe umo. Hebu tengeneza, alafu jaribu hata siku 3 wewe unaulizia ulizia kesho yako, na kuhakikishia lazima upate vile vile ninavyokuambia mimi. Asanteni wanatiba, karibuni tena katika video ifuatayo. Tuko pamoja. Video ifuatayo tutajifundisha jinsi gani unaweza kushinda interview. Yaani upo kwenye interview unataka upite, au tutafundisha pia jinsi ya kuwini katika mahojiano. Yaani mtu anakuuliza swali unamjibu ana kwa ana, na utakachokiongea wewe kikubalike. Na asanteni, karibuni tena katika video nyingine.